Azam kwanza wanabidi waingie kwa tahadhari, hasa kwenye mechi hii ambayo wanakwenda kucheza dhidi ya APR. Wanakwenda kucheza uwanja ugenini, wana faida ya goli moja. Kitu pekee ambacho kwao kitakuwa kina faida ni kuhakikisha wanazuia kufungwa goli la mapema. Kama wataruhusu goli la mapema, ina maana kwamba wanaenda kujipa wakati mgumu kwenye mechi husika. Ukitaka kuangalia namna ambavyo APR ni moja ya timu ambazo ziko zina physical kweli kweli, namna ambavyo kikosi chao kinacheza, muunganiko wa timu kiujumla, ni moja ya timu ambayo kama utataka kubatu nayo kiphysical, ipo na physical ya hali ya juu kweli kweli, tofauti na hasa Azam. Kwenye makaratasi wanaweza kaamini APR, wanaweza kaamudu vilivyo, lakini tuliona kwenye mechi ya kwanza namna ambavyo APR waliwaacha Azam wa perform mpira vizuri, waliwaacha Azam wamiliki mpira, waliwaacha Azam wafanye kila kitu ambacho kwenye mpira kinatakiwa. Lakini kitu pekee ambacho APR waliwazuia Azam ni kuhakikisha hawaruhusu magoli mengi kwenye nyavu zao, na hicho walifanikiwa. Kwa hiyo nafikiri Azam wanapaswa kwenda na tahadhari hiyo. Timu ambayo inaweza ikawa na uhakika wa kuzuia wakati unashambulia muda mrefu kwa dakika 90 ukafanikiwa kupata goli moja, nalo sio la move la penalty. Nafikiri Azam wana kazi kubwa sana ya kufanya, vinginevyo wanaweza kujikuta wakiishia raundi zile ambazo wao wanaishia miaka yote. Kama watawaruhusu APR washambulie kwa kasi, sioni kama wanaweza kawa na uhimili wa kiasi hicho ambacho Azam wanaweza kahimili dakika zote 90, kwa sababu Azam bado kifiziko naona hawajawa sawa, lakini APR kifiziko wako good kweli kweli, wana uwezo wa kupambana dakika zote 90, lakini ukaona timu bado iko kwenye intensity ile ile ya hali ya juu. Kwa hiyo nafikiri Azam wanapaswa kuhakikisha kikubwa, wanapaswa kuhakikisha hii mechi wanayokwenda kucheza dhidi ya APR wazuie kufungwa goli la mapema, wafanye namna yoyote ambayo wanaweza kupata goli la mapema. Kama hawatoweza, wahakikishe wanafunga duka lao vizuri, ili walau mechi imalizike kwa sare, kwa sababu kama mechi itamalizika kwa suluhu bin sufuri, wao wako na advantage kubwa, kwa sababu tayari wako na faida. Kwa hiyo wanapaswa kikubwa tu wahakikishe faida ambayo wako nayo wanailinda vizuri, ili iwe mtaji kwao.
Uhali gani mwana Steam TV, uhali gani mwana Steam Sport? Leo tunakutana tena kwa mara nyingine kuja kuzungumza michezo, maana Steam TV ndio home of sports. Leo tutakuwa na mchambuzi wetu bwana Munil Duma akitupitisha katika nyanja mbalimbali ambazo tukienda kuzungumzia mchezo kabisa wa Azam dhidi ya APR au APR dhidi ya Azam waoka mikate wa jijini Dar es Salaam, watoto wa Bakhresa ambao wanakwenda kutupa karata yao ya kwanza katika mchezo wa pili wa marejeano kule nchini Rwanda. Bwana Munil, karibu tena ndani ya studio za Steam Media.
Naam. Shukrani sana.
Naam, tunakwenda kuangaza mchezo wa Azam dhidi ya APR. Ingawaje APR ndo wako nyumbani, wanawakaribisha Azam FC katika duru la mechi ya pili, na Azam wanakwenda kifua mbele wakiwa washatanguliza mguu mmoja mbele kwa ushindi wa bao 1-0 walilopata katika uwanja wao wa nyumbani wa Azam Complex. Je, Azam wana nini cha kufanya ama nini cha kuepuka ili kuendelea katika hatua inayofuata katika ligi ya klabu bingwa barani Afrika?
Azam kwanza wanabidi waingie kwa tahadhari, hasa kwenye mechi hii ambayo wanakwenda kucheza dhidi ya APR. Wanakwenda kucheza uwanja ugenini, wana faida ya goli moja. Kitu pekee ambacho kwao kitakuwa kina faida ni kuhakikisha wanazuia kufungwa goli la mapema. Kama wataruhusu goli la mapema, ina maana kwamba wanaenda kujipa wakati mgumu kwenye mechi husika. Ukitaka kuangalia namna ambavyo APR ni moja ya timu ambazo ziko zina physical kweli kweli, namna ambavyo kikosi chao kinacheza, muunganiko wa timu kiujumla, ni moja ya timu ambayo kama utataka kubatu nayo kiphysical, ipo na physical ya hali ya juu kweli kweli, tofauti na hasa Azam. APR nafikiri yale mashindano ya Kagame yaliwanufaisha kwa namna moja ama nyingine, pamoja na kutobeba ubingwa, lakini ni moja ya timu ambayo ilicheza fainali. Pia wakaja kupata game nzuri ya kirafiki dhidi ya Simba Sports Club, nayo iliwajenga ki physical. Nafikiri Azam wanatakiwa kwenda na tahadhari. Azam wapo na kikosi kizuri ambacho mimi naamini kama watatimiza majukumu yao.
Na wataenda na mbinu husika, mbinu ambayo itawasaidia kuvuka kwenye hii mechi. Naamini Azam wanaweza wakapata matokeo sahihi, lakini inapaswa kila mchezaji uwanjani avuje jasho haswa, na kila mchezaji uwanjani atimize majukumu yake ipasavyo. Ukitaka kuangalia kikosi Azam ambacho wako nacho, kinaundwa na wachezaji wenye experience kubwa, wenye uzoefu, hasa kuanzia goalkeeping ambapo yuko goalkeeper Mustafa. Ukitaka kuangalia kwenye idara ya ulinzi kuna Mendoza ikiongozwa na mchezaji mzoefu kwelikweli hasa kwa mashindano ya kimataifa, yani Kilitombo Bangala. Ina vijana ambao ni chipukizi lakini wapo kwenye kiwango bora sana. Lusajo Mwaikenda yuko kwenye performance nzuri, Pascal Msindo yupo kwenye performance nzuri kwelikweli. Nafikiri Azam wapo na kikosi ambacho kinaweza kikabato vizuri na APR, lakini wanapaswa kwenda na tahadhari kubwa kwelikweli. Kwenye makaratasi wanaweza kaamini APR, wanaweza kaamudu vilivyo, lakini tuliona kwenye mechi ya kwanza namna ambavyo APR waliwaacha Azam wa perform mpira vizuri, waliwaacha Azam wamiliki mpira, waliwaacha Azam wafanye kila kitu ambacho kwenye mpira kinatakiwa, lakini kitu pekee ambacho APR waliwazuia Azam ni kuhakikisha hawaruhusu magoli mengi kwenye nyavu zao, na hicho walifanikiwa. Kwa hiyo nafikiri Azam wanapaswa kwenda na tahadhari hiyo, timu ambayo inaweza ikawa na uhakika wa kuzuia wakati unashambulia muda mrefu kwa dakika 90 ukafanikiwa kupata goli moja, nalo sio la move la penalty. Nafikiri Azam wana kazi kubwa sana ya kufanya, vinginevyo wanaweza wakajikuta wakiishia raundi zile ambazo wao wanaishia miaka yote. Nafikiri Azam wanapaswa wawe na tahadhari kubwa kwenye mechi hii, hasa ukiangalia wanakwenda kucheza uwanja wa ugenini.
Naam, lakini pia napata wasiwasi kidogo katika safu ya ushambuliaji wa Azam baada ya kuona mechi ya Ngao ya Jamii aliweza kupata ushindi wa magoli 5, ushindi mnono kabisa. Lakini tunaona katika eneo la striker katika upande wa klabu bingwa wanashindwa kupata magoli mengi. Je, unaona wana shida kwa upande gani haswa kuto kupata magoli mengi?
Mimi nafikiri Azam hasa idara ya ushambuliaji ambaye anastiki kama mshambuliaji pase central striker ni mchezaji mpya. Nafikiri bado hajawa na chemistry nzuri na wenzake, lakini naamini kama Azam watatumia majukumu yao, bado wapo na wachezaji wengi wenye uwezo wa kufunga. Ukitaka kuangalia Gibril Sillah yupo na uwezo wa kufunga. Kama wanaweza wakamrejesha kwenye kikosi, Sopu naye bado huwa anakuwa na uwezo wa kufunga. Faisal Salum no doubt bado uwezo wa kufunga upo pale pale. Kuna wachezaji ambao wanaweza wakawasaidia hasa kwenye kufunga, lakini mimi nafikiri kwangu kwanza wanapaswa kwenda kumaintain kile walichonacho, kwa sababu mashindano ya kimataifa kuna muda unaweza ukafunga goli nyingi na kuna muda ukafunga goli chache kutokana na mpinzani unayekwenda kukutana naye. Opponent ambao Azam wamekutana naye ni mwepesi kwenye makaratasi kwa kuwatazama, lakini kwenye kiwanja, kwenye pichi hawako uwepesi kiasi hicho. Namna ambavyo approach yao kwenye mchezo ni tofauti na ambavyo watu wengi walikuwa wanadhania. APR ni moja ya timu ambayo kwenye ukanda wetu wamejaribu kuinvest kwa kiwango kiasi fulani. Wachezaji ambao wako nao ni wachezaji ambao wako na quality, hasa ukitaka kuangalia captain wao namna anavyocheza. Ukitaka kuangalia idara ya kiungo, kuna Tadeo Lwanga ambaye kwenye miaka karibuni alipita ndani ya Simba Sports Club, lakini bado naye still kuna muda anakuwa hapati nafasi kutokana na quality ambayo wako nayo kwenye idara ya kiungo. So far Azam kama watatimiza majukumu yao kila mchezaji, Azam kama watakwenda na plani ya kutoruhusu goli la mapema, wao wakatafuta goli la mapema linaweza ikawasaidia, kwa sababu kama watashindwa kupata wao goli la mapema, basi wasiruhusu goli la mapema. Kama wataruhusu goli la mapema, wana level game. Ina maana mpira, mechi inaenda kuwa wazi kwa kila timu. Inaweza wakiruhusu goli moja la mapema, inaweza ikawa advantage kwa wageni wala kwa wenyeji APR, kwa sababu watakuwa na nguvu zaidi ya kushambulia. Hasa ukitaka kuangalia Azam pamoja na kuwa na beki bora, msimu huu kuna hali ambayo wako nayo bado hawajawa makini nayo, hasa wanapokutana na timu ambayo imeamua kufunguka. Wameruhusu magoli mengi kwenye timu ya namna hiyo. Tumeona wakati wamekutana na Young Africans kwenye fainali, wameruhusu magoli mengi kwa timu ambayo inafanya high press ya hali ya juu. Kuna nyakati ambazo Coast kwenye mechi ya Coastal Union, Coast walipokuwa wanaamua kufunguka, makosa mengi yalikuwa yanaonekana kwenye idara ya ulinzi. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi wanapaswa hasa kuthibitisha, kuhakikisha yale makosa ya kiulinzi hayajitokezi mara kwa mara, Na wanakwenda kufanya udhibiti mzuri hasa kwenye idara ya kiungo, na wahakikisha wanakwenda na high press ya hali ya juu. Hii itawasaidia idara ya kiungo, idara ya ulinzi kwenda kuongeza mashambulizi kwa APR. Kama watawaruhusu APR washambulie kwa kasi, sioni kama wanaweza kawa na uhimili wa kiasi hicho ambacho Azam wanaweza kahimili dakika zote 90, kwa sababu Azam bado kifiziko naona hawajawa sawa, lakini APR kifiziko wako good kweli kweli, wana uwezo wa kupambana dakika zote 90, lakini ukaona timu bado iko kwenye intensity ile ile ya hali ya juu. Kwa hiyo nafikiri Azam wanapaswa kuhakikisha kikubwa wanapaswa kuhakikisha hii mechi wanayokwenda kucheza dhidi ya APR wazuie kufungwa goli la mapema, wafanye namna yoyote ambayo wanaweza kupata goli la mapema. Kama hawatoweza, wahakikishe wanafunga duka lao vizuri ili walau mechi imalizike kwa sare, kwa sababu kama mechi itamalizika kwa suluhu bin sufuri, wao wako na advantage kubwa kwa sababu tayari wako na faida. Kwa hiyo wanapaswa kikubwa tu wahakikishe faida ambayo wako nayo wanailinda vizuri ili iwe mtaji kwao. Vinginevyo tofauti na hapo kwao itakuwa mechi ngumu, kwa sababu quality ambayo APR wako nayo ni quality ambayo inaweza ikawasumbua Azam kwenye pichi.
Naam bwana Munil, kwa ufupi tu, je, unaiona Azam kufika mbali zaidi kama vilivyofika vilabu vingine katika hatua hizi za klabu bingwa kwa namna hivyo wanavyosuasua na ushindi mwembamba kabisa?
Naona nafasi wako nayo kutokana na quality ya wachezaji ambao wako nayo.
Basi hivyo ndivyo ambavyo bwana Munil Duma akizidi kuchambua na kuchagiza kabisa kwamba Azam wanapaswa kuwa na tahadhari kubwa. Kama approach yao itakuwa nzuri, basi watakuwa na uwezo wa kuendelea zaidi, lakini kama watakuwa bado approach yao haijakuwa bora zaidi, basi wanapaswa kufunga duka lao vizuri ili kuangalia namna ambayo watakaweza katika kutinga hatua inayofuata. Kama bado hauja subscribe, basi subscribe YouTube channel yetu kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili kupata notification zote ambazo zina trend kupitia channel yetu ya Steam Media. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Chotara la Tanga na Dar es Salaam ama Farid Abdallah. Nyuma ya kamera kule si mwingine ni yule yule bwana Damian Mapunda. Hadi wakati mwingine, bye bye.